Kama kijiji wenyewe wameridhia kwa hiari yao kabisa, kwa sababu wana matamanio makubwa sana kupata huduma ya maji.
Tafadhali sana tunakuomba ukuu.
Wakatoa eneo ili tuweze kujenga tanki letu la maji hapa, na kama wameshawakabidhi, twende kwa mkurugenzi tuloji maombi ya kupata hatimiliki ili tuweze kulimiliki ile eneo sasa kisheria. Mmenielewa vizuri? Mnapeleka lini hiyo barua?
Jumatatu.
Jumatatu. Na sisi tutamwomba mkurugenzi, siku hizi hati ni within one week inakuwa imemalizika, wala hakuna changamoto zaidi. Yupo mkurugenzi? Bwana, hawa wataleta Jumatatu barua ya kuomba hatimiliki ya eneo hili. Lengo ni zuri tu kwamba hii ni taasisi ya serikali na imeleta hapa huduma na wananchi wametoa eneo lao bure kabisa ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata huduma hii ya maji kwa kuweka hii tanki zuri hapa. Kwa hiyo atakapoleta Jumatatu, siku hizi hati ni within one week, mifumo imewekwa vizuri sana. Wapewe hati ili waweze kulimiliki ile eneo liwe chini ya RUWASA kisheria ili waweze kuendelea na shughuli za ulinzi. Tunasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kukiwa na jambo lolote ambalo linaweza likafanyika hapa kwenye hili tanki, changamoto itakuja kujitokeza ni kubwa sana. Security wise. Hatutaki. Kuna watu tu hawapendi mambo mazuri anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanaweza wakatrespass, wakaja hapa wakaweka kitu chochote kile kibaya, alafu baadaye sasa watumiaji kule chini changamoto itakuja. Kwa hiyo hawa wakishapata hatimiliki, lazima ile eneo na yenyewe pia tuhakikishe ulinzi unakuwepo hapa kwa muda wote. Kama tunafunga lakini hapo mtu wa kulinda, kwa sababu hapo kwenye tanki na kwenye chanzo ndio maeneo ambayo ni very sensitive kuyaangalia ili sije ikatokea changamoto yoyote.